Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa baliya wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-raha falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake mtume na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, kama ilivyokuwa kawaida yetu, ni kuzirejesha tena shukurani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika majlisi hii ya dua. Mimi naamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni utashi wake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna usemi usemao, ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau. Mimi naweza kutaka jambo na wewe pia unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya lile analolitaka. Na siku zote la Allah ndilo linalopita, lakini la mimi na wewe wakati mwingine huwa halipiti. Ukiona limepita, basi limeafikiana na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa kule kujaliwa na Allah kufika mahala hapa, tuihesabu kuwa ni neema na ni fahari. Mimi na nyinyi sote kwa ujumla tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kwa wale waliohudhuria jana, tulitangaziana ya kwamba baada ya dua inayofahamika kama dua utamkin kwa ajili ya kuwaimarisha watu, niombe tu wanaokuja kuchukua dawa wasite kwanza, wasije, kwa sababu tuna jambo maalum. Baada ya dua inayokwenda kwa unwani dua utamkin, dua ya kuwaimarisha watu kwenye afya zao, kuwaimarisha katika milango yao ya mali, pia katika milango yao ya biashara, milango yao ya ndoa na milango yao ya kazi na kadhalika, ambayo itaambatana na pilau dawa. Baada ya dua hiyo, kitakachofuatia ni hawasu ya ndoto. Na jana nilieleza ya kwamba wapo watu ambao hawaoti kabisa, wasidhani kwamba hiyo ni kheri. Hiyo siyo kheri. Mwanadamu yoyote aliyekamilika akilala lazima aote. Ukijiona wewe huoti, hiyo siyo kheri, isipokuwa ni shari. Lakini wapo ambao wanaota, ikifika asubuhi amesahau kila alichoota. Yeye anakumbuka tu siku ya leo nimepata ndoto, lakini sikumbuki ni ndoto gani. Hiyo pia sio kheri, ni shari kwako wewe. Lakini pia kundi la tatu, wapo wanaoota mambo mazuri. Akienda kwa shekhe akahadithia ndoto yake, shekhe anampa tafsiri inayobashiri mafanikio, inayobashiri kheri nyingi katika maisha yake, lakini wallahi hakuna hata kheri moja anayokutana nayo. Yaani katika maisha yake ya uhalisia hakuna kheri hata moja anayokutana nayo. Lazima ajue kwamba katikati yake yeye na mafanikio yake kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya au awaridhu alhasadia walainiya. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani au husuda na vijicho vya watu, ndivyo vinavyomzuia yeye kuyafikia hayo malengo au kuyafikia hayo mambo mazuri aliyoyaona kupitia ndoto. Vitu vyote hivi yafaa viondolewe. Lakini kuna mtu mwingine analala anaota, akienda kwa shekhe kuomba tafsiri, anapewa tafsiri inayobashiri mabalaa, na kweli katika maisha yake ya uhalisia anakutana na hayo mabalaa. Kuna namna ya kuyaepuka mabalaa haya, na ndio maana nimekutangazieni hii khawasi ya ndoto, na nikaahidi kwamba tutatoa karatasi maalumu za kulalia, lakini karatasi hizi zitaambatana na dawa maalumu inayoitwa Arruya. Karatasi zitatolewa bure na dawa zitatolewa bure. Hii ni kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe tunaloliendea. Ilikuwa tutoe Ijumaa ya juzi, lakini tukawa tumeshughulishwa sana, hatukuweza kufanya hivyo. Tunaahidi Ijumaa ijayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituazima pumzi, tutazitoa karatasi hizo na dawa hiyo, tusemeni inshallah. Utakapopewa hiyo karatasi na dawa, kabla ya kuilalia hiyo karatasi, utakoga hiyo dawa inayoitwa Arruya. Wakati wa kulala unakoga na maji yako ya vuguvugu, kisha unaikunja karatasi yako vizuri, unailalia kwenye mto. Na ndio maana tumetoa fursa kila siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili tutapokea ndoto 10. Ijumaa ndoto 10, Jumamosi 10 na Jumapili 10 ambazo tutakuwa tukizitafsiri. Kwa hiyo ndoto zitaandikwa kwenye makaratasi, siku ya Ijumaa zitaletwa hapa. Tutatafsiri 10 Ijumaa na Jumamosi 10 na Jumapili 10. Kwa sababu katika kulalia watu zitafunguliwa ndoto zao, walokuwa hawaoti wataota, lakini pia wale walokuwa wanaota na kusahau watakumbuka. Wapo watakaoota ndoto zinazobashiri mambo mazuri, tutashauriana nini cha kufanya. Lakini wapo ambao wataota ndoto zinazobashiri mambo mabaya, pia tutashauriana nini cha kufanya. Na mwisho kabisa ndio tutakuja kufanya ile dua ya khawasi ya ndoto. Watu wayafikie mazuri wanayoyaona kupitia ndoto, wayaepuke mabaya wanayoyaona kupitia ndoto, lakini wapate taarifa zao kupitia ndoto, kwa sababu ndoto ni taarifa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazigawanya ndoto katika makundi matatu, katika mafungu matatu. Mmoja katika hayo mafungu matatu Mtume akasema farruya bushra min Allahi ta'ala. Mtu anaweza akaota, lakini ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima anaonyeshwa mambo mazuri ili afanye harakati ya kuyaendea hayo mambo mazuri. Na kuyaendea mambo mazuri unayaendea kwa dua, huyaendei mikono mitupu, kwa sababu dua ndiyo silaha ya mu'min, shabaha yake inalenga wala haikosei. Lakini ima yawezekana ukawa unaonyeshwa mambo mabaya ili upate kuyaepuka wewe, na hauwezi kuyaepuka isipokuwa kwa msaada wa dua. Lakini pia dua inakusaidia wewe kuondosha viziwizi na vipingamizi vilivyoko katikati yako wewe na mafanikio yako. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba jambo hili ni muhimu.
Kama uliwahi kukosa kwenye khawasi ya aina yoyote ambayo tumewahi kuitangaza katika kituo hiki, usikose katika khawasi hii tutakayokwenda nayo baada ya pilau dawa. Tumezoea kuulizana ndoto na kila mmoja wewe unamuuliza ndoto yako. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha usihadithie ndoto isipokuwa kwa mtu unayemwamini kwamba ni mcha Mungu, hana husda. Unaweza ukaipeleka ndoto yako kwa mtu ambaye si mcha Mungu, lakini kajawa na husda, lakini pia si mtu mwenye maarifa ya kutafsiri ndoto. Hapo ndipo tunapokosea. Mpelekee ndoto yako akutafsirie mtu ambaye unajua anayo maarifa ya kutosha, lakini ni mcha Mungu ambaye hawezi kukuhusudu wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya ndoto zinabashiri neema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum biqadai lhawaiji bikitmani au ala kitmani fa inna kulla dhi ni'matin mahsudan, munapoomba kutatuliwa shida zenu fanyeni siri, kwani kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Kwa lazima ufiche neema yako, neema zako usimuhadithie kila mtu. Kuna mwingine ataingiwa na husda, atakuhusudu juu ya hiyo neema. Kwa sio kila mmoja tu anahadithiwa ndoto, isipokuwa wapo watu maalumu wenye sifa maalumu wanaotakiwa kuhadithiwa ndoto na wakupe tafsiri na wakushauri nini cha kufanya. Kwanza, unapomwendea shekhe ukamwambia shekhe, mimi nimeota, ukitaka kujua kipimo chake cha maarifa, kuambie subiri. Ukishasubiri, kwanza akuombee dua, na dua ambayo imefundishwa akuambie khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Kabla ya wewe kumuhadithia, anatakiwa akuombee dua hii. Na kwa nini dua inatangulia? Kwa sababu ndoto mara nyingi huwa inafuata tafsiri. Vile atakavyokutafsiria ndivyo itakavyokwenda kufanya kazi hiyo ndoto. Hata kama anakosea, kakutafsiri kwamba wewe bana, mwaka huu utafikwa na dhiki kubwa sana katika maisha, mpaka itafikia hadi utalala na njaa. Hata kama akakosea, ile ndoto ndivyo itakavyokwenda kufanya kazi. Na ndio maana dua lazima itangulie kwa ajili ya kuepusha ile ndoto isifanye kazi kama tafsiri itakavyokuwa, na hasa tafsiri ikiwa ni mbaya. Kwa hiyo ukimwendea shekhe, shekhe nimeota, cha kwanza anakuambia khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Ikiwa ndoto uliyoiota ni ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto uliyoiota ni ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Kwa vyovyote atakavyokutafsiria, kwa sababu tafsiri imetanguliwa na dua, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukutanisha na hiyo kheri, ima anaweza akakuepusha na hiyo shari uliyoiona kupitia ndoto. Lakini baada ya kuwa amekupa tafsiri sasa, kabla ya kuondoka lazima akuombee dua, na dua yenyewe inatanguliwa na tasbihi Yunus alayhi salam. Sisi wenyewe twajua, twafahamu kisa cha Nabiiullah Yunus alipokuwa anawakimbia jamaa zake baada ya kukataa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa katika jahazi, lile jahazi likapigwa na dhoruba. Watu waliokuwemo ndani ya jahazi wakapiga kura, jamani, hii dharuba humu ndani kutakuwa kuna mtu amefanya makosa humu, tutakuwa tuna mkimbizi humu. Kura ikamwangukia Nabiyullahi Yunus alayhi salam. Watu wa jahazini wakasema, ili sisi tunusurike, lazima huyu bwana tumtose baharini. Kweli akachukuliwa Nabiyullah Yunus alayhi salam, akatoswa kwenye bahari. Allah subhanahu wa ta'ala akamleta samaki chewa, akammeza Nabiyullah Yunus alayhi salam. Kisha yule samaki akaenda mpaka katika lindi la bahari.
Nabiullah Yunus alayhi salamu akawa kwenye viza vitatu. Kwanza kiza cha tumbo la samaki, kiza cha bahari na kiza cha usiku, kwa sababu usiku na mchana ulikuwa unampitia akiwa katika tumbo la samaki. Nabiullah Yunus alayhi salamu akajua kwamba akafanya makosa, pale pale akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alirejea kwa Allah kwa kumsabihi, tena tasbihi ambayo imebeba mambo matatu. Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe Allah, umetakasika Mola wetu, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa watu madhalimu. Tunaambiwa awaluhu tasbihi, maneno haya mwanzo wake ni tasbihi, yanamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa awsatuhu tahalili, katikati limekaa kalimati tauhidi ikimpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiruhu alistighfari, na mwisho kuna kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Yunus alayhi salamu alipoyazungumza maneno haya kwa wingi, yule samaki akachanganyikiwa, akapiga mbizi mpaka ufukweni, akaenda akamtapika Nabiullah Yunus alayhi salam. Nabiullah Yunus baada ya kuwa ametapikwa, alikuwa ni dhaifu, alikuwa ni mnyonge. Allah akamuoteshea mmea unaoitwa yaktin na akamwelekeza namna ya kuutumia ule mmea, afya yake ikarejea kuwa sawa kabisa. Na hapa ndipo tunapojua umuhimu wa kutumia dawa. Kwa nini asimfundishe tu maneno akaomba dua afya ikarejea kuwa nzuri? Allah ataka kutujulisha kwamba kuna umuhimu wa kutumia dawa. Akauotesha mmea unaoitwa yaktin, akamwelekeza namna ya kuutumia, afya ya Nabiullah Yunus ikarudi kuwa sawa sawa. Lakini mahalu shahidi tunachokikusudia sisi ni haya maneno aliyoyatamka Nabiyullah Yunusu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Haya maneno ndiyo yanatumika kwenye kumuombea dua yule ambaye umemtafsiria ndoto yake. Umeshamtafsiria ndoto, kabla ya kuondoka mwambie anyanyue mikono, kisha fungua dua hii kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hebu tusemeni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Turudieni tena, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Haya maneno ni muhimu sana kwenye khawasi tunayokwenda nayo. Lakini baada ya maneno haya, dua inayofuata, Allahumma inna ibaduka wa ibnu abdaika wa ibnu amatika nasiyatina biyadika madhi fina hukmuka adlu fina qadauka nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika. Haya ndiyo maneno tuliyoyaandika kwenye karatasi, na hii karatasi ndiyo tutakayoigawa siku ya Jumamosi, ikiwa na maana kuilalia hii karatasi inakuwakilisha wewe kumuomba Mwenyezi Mungu akukutanishe na kheri utakayoiona kupitia ndoto, lakini kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na shari utakayoiona kupitia ndoto, lakini pia aondoshe viziwizi vinavyokuzuia wewe kuota, lakini vile vizuizi vinavyokufanya wewe usahau ndoto yako inapofika asubuhi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na mabalaa yanayotokana na ndoto, lakini pia akufikishe kwenye mafanikio. Kwa hiyo hizi karatasi Ndizo tutakazozigawa siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tusemeni inshallah. Ndugu zangu, leo tutagusia kuhusiana na ru'yatul amwat, zile ndoto zinazowahusu watu waliokufa. Bila shaka watu wengi sana wanaota ndoto za vifo. Wapo watu wanaota ndoto kama hizo, na mimi nalijua hilo kwa sababu naulizwa sana hizo ndoto. Lakini ieleweke kwamba ndoto za vifo zimegawanyika katika vigawanyo vingapi? Katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza kinaitwa mayituna bilfi'li, ni wale waliokufa kivitendo. Unaweza ukalala ukamuota mtu aliyekufa kikweli kweli, kama ni baba yako au mama yako au kaka yako au mdogo wako au mjomba wako aliyekufa kikweli kweli. Hawa wanaitwa mayituna bilfi'li. Lakini pia unaweza ukamuota mayituna fil hulumi, mtu ambaye amekufa kwenye ndoto tu, lakini ukishtuka kutoka usingizini, maisha ya kiuhalisia unamkuta yuko hai, hajafa. Hawa wanaitwa mayituna fil hulumi. Kuna mayituna bilfi'li, waliokufa kikweli kweli. Unamuota usingizini baba yako ambaye kafa au mama yako au dada yako au mjomba wako, unashtua kutoka usingizini, unajikuta ni kweli uliomuota aliyekufa. Yule uliyemuota ni kweli alishakufa. Lakini unaweza ukaota mtu ambaye yuko hai, unamuota amekufa, ukishtua kutoka usingizini unagundua kwamba ile kumbe ilikuwa ni ndoto, yeye yuko hai. Ndoto zote hizi huwa zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Ni wangapi walokwisha waota watu waliokufa? Hebu wanyanyue mikono. Ni wengi. Na wale ambao wamewaota watu wamekufa hali ya kuwa hawajafa, na unalia kabisa kwenye ndoto, unamuota mamako kafa kwenye ndoto, unaanza kulia. Ukishtuka kutoka usingizi unasema alhamdulillah, kumbe ilikuwa ndoto. Sasa usiseme tu alhamdulillah hivi hivi, unajua tafsiri ya hiyo ndoto, maana umemuotea mamako kifo, lakini unajua ndoto hiyo inabashiri nini, ni hatua gani ambayo unatakiwa uichukue. Sasa leo kwa muhtasari tutaelezana, tukianza na ndoto ya kwanza, maraa fil manami kaanna almayita yukallimuhu, yoyote atakayelala akaota akiwa usingizini kama vile anasemeshwa na mtu aliyekufa, na ikawa mtu yule anayemsemesha amekufa kweli. Umelala unaota unasemeshwa na mtu aliyekufa, au anakueleza kunako habari fulani hivi. Fahadha alkalamu sahihu, wafasiri wa ndoto wamekubaliana kwamba hayo maneno unayoelezwa na huyo mtu aliyekufa ni maneno ya kweli. Liannahu fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, kwa kuwa yeye yuko kwenye nyumba ya haki na sisi huku duniani tuko kwenye nyumba ya batil. Waliokufa kule hawasemi uongo kwenye maisha ya barzakhi. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hakuna urongo kule. Kwa mtu aliyokufa akikueleza kitu kwenye ndoto, basi jua kwamba kile anachokueleza ni cha kweli. Kama ni nasaha, kama ni usia, ufuate, utafanikiwa. Jambo hili tahadhari nalo, si zuri, ukilifanya utaangamia. Na kweli usipofuatilia ukafanya utaangamia kweli. Lakini akikwambia jambo hili ni zuri, lina faida na wewe, hebu lifuatilie, utafanikiwa. Fahadha alkalamu sahihu, maneno haya ni kweli, fuatilia na utafanikiwa kweli. Kwa hiyo anaweza akakupa tahadhari ya jambo fulani, jiepushe nalo. Anaweza akakwambia fanya harakati kuliendea jambo kadhaa, lina mafanikio, fanya, utafanikiwa kweli. Kuna baadhi ya watu tunasoma katika vitabu tunakuta wamewahi kuwaota wazazi wao waliokufa wakiwaambia katika chumba fulani, nimewahi kuzika kiasi kadhaa cha pesa, Hebu nenda kafukue, uchukue hicho kiasi cha pesa, ni mirathi yenu. Na kweli watu wanakwenda wanachimba kwenye kile chumba na wanakuta kile kiwango cha pesa. Hii ni kuonyesha kwamba yoyote ambaye kalala kisha ikamwijia ndoto, anamuota maiti, anamsemesha, anamueleza habari, basi ajue kwamba maneno hayo ni ya kweli. Sasa wapo watu ambao wamesemeshwa maneno mazuri na wazazi wao, lakini kumekuwa na shida ya kuyafikia hayo mambo mazuri. Ndiyo maana tunakuletea hii khawasi ya dua ya ndoto kwa ajili ya kuondosha vipingamizi vinavyokuzuia kuyafikia mazuri ulioelezwa na mzazi wako au na mtu yoyote ambaye katangulia mbele ya haki. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Lakini ndoto ya pili, maraa annahu mata, ni mtu amelala inamwijia ndoto amekufa. Hawapo waliojiotea kuwa wamekufa. Yaani wewe unalala kisha unaota umekufa. Ndoto hizi pia huwa zinaingizwa kwenye mizani na zinapewa tafsiri. Na kama nilivyotangulia kusema, wakati mwingine ndoto huwa inafuata kile kilichotafsiriwa. Sasa wewe kama umejiotea umekufa alafu kapeleka mtu akakutafsiria, utakufa kweli? Kwa sababu ndoto inafuata kile kilichotafsiriwa. Ndio maana kuna umuhimu itangulie dua kwanza, na baada ya tafsiri ifuatie dua pia. Sasa tutazame maraa annahu mata, yule ambaye amelala kisha akaota amekufa. Lakini uotaji wenyewe duna hayati dafani walkafani walqabri, hakuvikwa sanda wala hakutiwa kaburini wala hakuoshwa wala hakuswaliwa, ni mujarradi wa kuota amekufa, lakini haya mengine hayakufanyika. Wafasiri wa ndoto wanasema sayatulu umruhu, mtu huyo umri wake utakuwa mrefu. Maadhali tu hujaoshwa, hujavikwa sanda, hujatiwa jenezani, hujaswaliwa, hujafukiwa, basi hii ni katika taawilu ru'ya bidhiddiha, ni zile ndoto zinazotafsirika kinyume chake, ya kwamba wewe utaishi maisha marefu. Ndio maana kabla ya kupewa tafsiri, khairan natalaqahu au sharran natawaqahu, uombewe dua. Ikiwa ndoto hii ni ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto ni ya shari, basi Allah akuondoshe hiyo shari. Kadhaa ya Mwenyezi Mungu haipingwi isipokuwa na dua. Dua ndio inaweza ikaondosha lile jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria. Wangapi wameota ndoto kama hizi? Hebu onyoshe mkono. Wengine wanaogopa. Usiogope, we nyosha. Mwingine ananyoshea hapa tumboni, anaogopa eti. Usiogope bwana. Hapa ndipo ndio tunafundishana unayaepukaje hayo mambo. Lakini kuna mtu mwingine yara fil manami anna nafsahu hayyan fi qabri. Kuna mwingine anaota yuko kaburini amezikwa, lakini maziko hayo hayakutanguliwa na kuugua, hayakutanguliwa na kuoshwa wala kuvikwa sanda. Ye mwenyewe anajiona yuko kaburini, yuko hai. Dalla dhalika ala annahu yata'arradhu lidhiqin adhimin fi amrihi. Ndoto hiyo inajulisha kwamba mtu huyo atapambana na maisha ya dhiki hapa duniani. Yaani ukishajiona wewe uko kaburini, ukiwa hai uko kaburini, na kwa sababu kaburi ni nyumba ya dhiki, na wewe umejiona upo kaburini ukiwa hai, basi jua kwamba utapambana na maisha ya dhiki hapa duniani. Dhiki ya pesa, dhiki ya chakula, dhiki ya ndoa, dhiki ya mambo chungu mzima yanayotaalaki na maisha ya duniani. Na ndio maana khairan natalaqahu au sharran natawaqahu, lazima tuombeane dua. Kama ni ndoto ya kheri, Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na hiyo shari. Maneno haya ndiyo yatakayokuwa yameandikwa kwenye karatasi tutakayoigawa Siku ya Ijumaa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Hautauziwa hiyo karatasi wala hiyo dawa hautauziwa, utapewa bure. Wewe ni nauli yako tu. Kama ni Buhongwa, upanda gari zinazokwenda Igoma, unashikia Nata hapa, unakuja kwa mguu, umelipa 500. Dua inamalizika, umepata karatasi yako, unaenda Nata, unapanda Buhongwa, shilingi 1000 tu. Hiyo 1000 haumpi shekhe, ni nauli yako mwenyewe. Unapata hiyo karatasi, lakini pia unapewa hiyo dawa inayoitwa arruya. Maana arruya ni ndoto. Unakoga ndipo unalala. Waman yahfuru li nafsihi qabran, kuna mtu mwingine anaweza kulala akaota anajichimbia kaburi, na watu wanapita wanamuona anachimba shimo, wanamuuliza shimo la nini hili? Yeye anasema hii ni kaburi yangu hii, kwani nyinyi hamjui kwamba kifo changu kimekaribia? Yaani ni unajichimbia wewe mwenyewe kaburi. Wapo wanaoota hivyo. Fa inna ma'a dhalika, pamoja na kwamba ndoto hii inatisha, sayadkhulu fi hayatin jadida wa dunya ukhra. Ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo ataingia kwenye maisha mapya hapa duniani, maisha mapya. Kama alikuwa ni mtu wa dhiki, basi ataishi maisha mazuri kabisa. Kuota unajichimbia kaburi. Na kama hauna nyumba, Allah anaweza akakupa uwezo ukajenga nyumba ya kuishi, au unaweza ukapata mahala pa kuishi. Ndio katika zile ndoto ambazo tunasema taawilu ru'ya bidhiddiha, ndoto zinazotafsirika kinyume chake. Unaiona kama inahuzunisha hivi, kama inatisha, lakini kumbe inabashiri kheri. Sasa hizi kheri mnazifikia? Kuna wengine wanaishi, wanazaliwa kwenye majumba ya kupanga, wanakulia kwenye nyumba za kupanga, wanazeekea kwenye majumba ya kupanga, na wanafia kwenye majumba ya kupanga, na majeneza yao yanatolewa kwenye majumba ya kupanga, pamoja na kwamba wana ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi. Ndiyo maana tunasema hivi, ni muhimu sana kuipata hii karatasi, khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Mwenyezi Mungu akukutanishe na kheri unazoziona kupitia ndoto, lakini akuepushe na mabalaa unayoyaona kupitia ndoto. Ni muhimu sana kuipata karatasi hii na kuilalia. Lakini kuna mtu mwingine yara kaannahu yaakhudhu min almayiti shay'an, anaweza kulala akaota anapewa kitu na maiti. Si mnaota ndoto kama hizi eh? Baba yako, mama yako, kaka yako kishakufa huko, wewe umelala, unamuota anakupa kitu, si ndivyo eh? Anakupa kitu. Ndoto kama hizi pia huwa zinaingizwa kwenye mizani na kupewa tafsiri. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema man raa kaannahu ya'khudhu min almayiti shay'an, yoyote atakayeota kama vile anapokea kitu kutoka kwa maiti, fahadha mahbubun, ndoto hii ni ndoto nzuri, ni ndoto yenye kupendeza. Wa hadha khairun lishakhsi alladhi ya'khudhu min almayiti, na hii ni kheri kubwa ataipata huyo anayeota amechukua kitu kutoka kwa maiti. Ukiota unapewa kitu na maiti, hii ndoto ni nzuri. Kama ni biashara utafanikiwa, kama ni ndoa utafanikiwa, kama ni kazi utapata, utaishi maisha mazuri. Lakini sio kila mtu anayeota hivi anafanikiwa. Ndio maana nikasema kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishetani vinavyokuzuia wewe kufikia hayo mafanikio. Vinaondolewaje hivi? Ndiyo maana tunaanza kugawa karatasi hizi na dawa hizi, lakini mwisho kabisa tutafanya dua maalum kwa ajili ya kuondosha vipingamizi hivi, ili kila mmoja apate kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni inshallah. Lakini ukiota wewe ndiye unampa maiti, al-ata'u lilmayit, wewe ndiye unampa maiti kitu. Wafasiri wa ndoto wanasema amru makruhu, ndoto hii ni ndoto mbaya, ni ndoto yenye kuchukiza. Kumpa kitu maiti, wewe uliye hai unampa mtu aliyokufa. Hii ndoto si nzuri, hii ndoto mbaya, utapoteza wewe. Unaweza ukapoteza mwanao, Unaweza ukapoteza pesa, unaweza ukapoteza kama una mkopo, umekopa huko sijui wapi wanaita, utafilisiwa wewe, kama ni nyumba au vitu vya ndani vitachukuliwa. Kuota unampa maiti, hii sio ndoto nzuri. Hii sio ndoto nzuri, ni taarifa mbaya hii. Na ndoto ni taarifa tu, unapewa taarifa ili uweze kuchukua hatua mapema, na hatua yenyewe ni dua. Hivi jamani, nikuulizeni swali, ni wapi unaweza ukaenda ukapewa faida hizi? Wapi kwa Mwanza hii? Hebu tafuteni wapi unaweza kwenda ukapewa faida hizi. Sasa leo sisi tunatoa faida, lakini baada ya pia kutoa faida ya kukuelezeni, pia tunakusaidieni, tunakupeni ushauri. Kinachobakia ni kumwachia nani? Allah, kwa sababu minna dua wa min Allahi alijaba. Mtume anasema jukumu tulilopewa sisi na Allah ni kuomba dua. Mwenye kazi ya kujibu ni nani? Ni Allah. Na wakati mwingine hatuna ikhlasi, hatuna yakini na haya tunayoyafanya. Lakini kama una imani, kama una ikhlasi, kama una yakini, unakwenda kujibiwa. Na mimi ninaamini inshallah sisi sote tuna imani, tuna yakini na tutajibiwa, tusemeni inshallah. Lakini unaweza ukalala ukamuota ndugu yako au mtu mwingine tu unayemfahamu, uko naye, lakini kisha kufa yeye, lakini upo naye, kisha munaingia kwenye nyumba fulani hivi ambayo haijulikani, hamjui, ni nyumba tu, mnaingia naye kwenye hiyo nyumba, haijulikani ni nyumba gani, mnaingia naye kwenye nyumba na hautoki kwenye hiyo nyumba mpaka unashtuka kutoka usingizini. Basi jua kwamba wewe utakufa na utakwenda kukutana na huyo uliyemuota umeingia naye kwenye hiyo nyumba, kwa sababu hiyo nyumba isiyojulikana ndio kaburi yenyewe. Hakuna anayejua atafia wapi, atazikwa wapi, si ndivyo? Ndio inaitwa dahra majhula, nyumba isiyojulikana. Imma ni baba yako umemuota uko naye, mnaingia kwenye nyumba, lakini hujui hiyo nyumba ni nyumba gani. Lakini kama utajua ni nyumba iko Mwanza mahala fulani, labda ni nyumba yenu, hapo ndoto itakuwa inatafsirika vinginevyo. Lakini kama ni nyumba isiyojulikana, ni nyumba tu, basi jua kwamba wewe utakufa, na kama ulioingia naye ni baba yako, utakutana naye huko akhera. Sasa hii ni taarifa, inategemea kifo kinasababishwa na nini, kwa sababu famina sihri ma yusabibu alqatla, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kusababisha kifo. Ndio maana mabalaa haya wakati mwingine yanaepukwa kwa nini? Kwa dua. Tuko pamoja eh? Ni kama vile kuingia kwenye nyumba ambayo imejitenga na majumba mengine. Nyumba ambayo imejitenga na majumba Hiyo ni kaburi, utakufa wewe.
Mengine.
Kwa sababu makaburi ndio yametengwa na makazi ya watu. Kwa hiyo mambo haya ni ya kufuatilia, usikubali ukaridhika hivi hivi tu. Na tulikuwa tumeshughulishwa sana, tukawa hatujibu ndoto kwenye magrupu yetu kwa sababu tulikuwa busy sana. Lakini sasa hivi tumeandaa utaratibu, kila anayeuliza atajibiwa kwa voice. Yeye atauliza kwa maandishi, lakini atajibiwa kwa voice. Kwanza itatangulia dua, itatangulia dua khairan natalaqahu au sharran natawaqahu, kisha tutamtafsiria, na baada ya hapo sasa tutamuombea dua. Hii ni faida kwa wale ambao wako kwenye grupu zetu Abu Jadawi Tiba na Ndoto, tutawafasiria. Wale ambao hawako kwenye grupu wanatumia viswaswadu, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili ndoto 10 10. Ijumaa na Jumamosi hatujawasahau, na sio kusema tumekusahau ninyi wenye viswaswadu.
Hapa hapa.
Hatujakusahauni, hapa hapa. Unaandika ndoto yako kwenye karatasi unaleta hapa. Ndoto 10 Ijumaa, 10 Jumamosi, 10 Jumapili. Lakini jitahidi upate mapema ile karatasi na dawa uipate mapema, tusemeni inshallah. Ijumaa tutagawa vitu hivyo. Anaanza kulalia mapema na ndio mafanikio anaanza kuyaona mapema, tusemeni inshallah. Lakini leo nitafungua kwa wale watu ambao wanahitaji kushiriki katika pilau dawa. Leo tutaanza kuandika. Nimesema nikipata idadi ya watu 100 nitatangaza tarehe. Tunakusudia watu 100 tu, kwa sababu wakizidi hapo pilau litaharibika. Pilau leo ni la watu wachache tu.
Kwa hiyo leo hapa tutakuwa tuna daftari maalumu, unalipa shilingi 5,000, lakini unapata vitu vingapi? Vitu viwili. Lile kombe lile la maji ya watoto yatima pamoja na pilau dawa yenyewe. Kwa hiyo kimoja hapo utakuwa umelipia 2,000 na kingine utakuwa umelipia shilingi 3,000. Lazima tufanye hivyo kwa sababu pilau hili linagharamikiwa. Lazima tuajiri wapishi. Kuna baadhi ya vitu lazima vinunuliwe. Tutakuwa na wanyama hapa watachinjwa. Kwa wewe kile unachokitoa unakuwa umechangia. Kwa hiyo baada ya dua utakuja hapa kwenye meza, kama una 5,000 yako utalipa, utaandikwa. Ijumaa tutaanza kuzitoa kadi, utapewa kadi na Jumamosi pamoja na Jumapili. Huu ni mwezi wa 6. Imebaki takriban miezi miwili kuingia katika zoezi letu la dua ya Ahlul Badri. Bado miezi miwili tu. Na hapa katikati kabla ya zoezi la dua ya Ahlul Badri kuna vitu kama vinne lazima vifanyike. Kitu cha kwanza ni pilau dawa. Kitu cha pili ni hawasi ya ndoto. Kitu cha tatu jamvi la Nabiullahi Suleiman. Kitu cha nne operation ya safisha safisha kabla ya Ahlul Badri. Halafu ndio Ahlul Badri yenyewe. Na matukio yote haya ni makubwa na ni muhimu kuyashiriki. Kwa hiyo inshallah Ijumaa tuje tupate karatasi hizo pamoja na dawa hiyo inayoitwa Arruya. Lakini Ijumaa hiyo kila mmoja aje na bati. Bati sio hili bati au kijisahani hivi, kijisahani cha bati hivi. Mapema kuna jambo kubwa nataka nifanye. Kawaida yetu ni ile ile, unakuja mapema baada ya swala aljuma, mimi nitaweka maandishi kwenye hicho kijisahani. Hiki kijisahani kinafanya kila kitu. Mwenye kutaka mahaba atawekewa mchoro wa mahaba, mwenye kutaka biashara atawekewa mchoro wa biashara, mwenye kutaka kubatilisha uchawi katika mwili wake labda ni maradhi atawekewa mchoro. Kila mmoja mimi nitamuuliza hapa, wewe unakusudia nini kupitia hiki kibati? Watoto ambao wanaferiferi shule watawekewa mchoro huo. Kwa hiyo ni muhimu wewe ukija utasema hapa. Kijisahani cha shilingi 1,000 hivi unaweza kununua cha bati,
Akikutaka wewe.
ambapo tunaweza tukaweka maandishi yetu. Kama wewe huna hela, chukua kibati tu kiasi kama hivi, kaokote jalalani. Kama hauna hela sasa utafanyaje bwana? Unakuja nacho hapa. Kwa hiyo tutafanya kila siku ya Ijumaa hawasi maalum ya kukusaidieni nyinyi. Kwa hiyo na siku ya Jumamosi tutatoa hii dawa ambayo tunaitoa bure kabisa kwa ajili ya kutoa sumu, kuondosha gesi, kuondosha kunguruma kwa tumbo, miguu kuuma na kuwaka moto, maumivu ya mwili. Tutaitoa bure siku ya Jumamosi. Kila mtu anatakiwa aje na chupa yake. Siku ya Jumapili kama hii ya leo mutatangaziwa jambo maalumu, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kuna jambo maalumu lazima tulifanye siku ya Jumapili, na jambo lenyewe ni kupewa ijaza ya kushiriki katika hawasi za ndoto. Siku ya Jumapili utapewa ijaza ya kushiriki katika hawasi ya nini? Ya ndoto, siku ya Jumapili. Na hii ijaza ndiyo itakayokufanya wewe ufanikiwe katika hilo jambo unaloliendea. Sasa hiyo Jumapili usikose, jitahidi sana. Kama unakosa kuja na kibati, utakosa kuja kupata ile karatasi pamoja na dawa inayoitwa Ruya, lakini ijaza siku ya Jumapili ijayo usikose, ni muhimu sana. Na nitakuja kufafanua hapa ijaza maana yake nini, ina msaada gani kuwafanya watu wafanikiwe katika majambo yao. Tusemeni inshallah. Sasa tutaingia katika dua, na siku ya Jumapili kama ilivyo kawaida ni kuja na aina 7 za nafaka zinazootea juu, mfano wa mchele, mtama, mahindi, kidogo kidogo zitimie 7. Hizi nafaka baada ya dua unaenda kuchoma nyumbani kwako, kwenye biashara yako, unaweza ukajifukiza we mwenyewe. Hii ndio kawaida yetu kila siku ya Jumapili. Na baada ya dua Dawa iliyotolewa na Sheikh Amri Yusufu ipo, lakini zimebaki chache sana, chache sana. Wewe ambaye umekuja umechelewa, baada ya dua au kabla ya dua, kabla sijaingia kwenye dua, kwa sababu ni vizuri mtu awe na dawa yake ili iweze kupata baraka ya dua. Sheikh ameieleza kwa kirefu, na baada ya dua ataeleza tena matumizi yake na inafanya kazi gani, ataeleza tena. Kwa wale ambao hawajapata hii dawa, tunatoa fursa ya dakika 5 waje wachukue ili tuweze kuingia katika dua. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.